Imekwisha anza kutokea tangu Jumapili, Jumatatu, jana Jumanne katika ibada zote mbili na hatimaye leo Jumatano, wakati huu tukiwa tuna ripoti katika viwanja vya ndege hapa Kisongo mkoani Arusha. Kesi za watu tunaamini zitaenda kukamilika siku hizi tatu ambazo mtumishi wa Mungu atakuwepo katika jiji la Arusha. Na watu wakazi wa Arusha si wao peke yao ambao wataenda kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu. Mary Steven, tuwafahamishe watu ni watu wa mikoa gani ambayo wataenda pia kukusanyika kwa pamoja, ili yule ambaye ndo kwanza anatazama sasa hivi ajue tu ya kwamba hajachelewa, anaweza akafunga safari kuanzia sasa hivi katika mkoa wake ili tu kuwahi kongamano hili kwa siku tatu za baraka.
Kabisa. Watu wa mikoa ya jirani kama vile mkoa wa Singida, watu wa Dodoma, lakini pia Tanga wanakaribishwa kufika katika kongamano hili kubwa kabisa. Hawa ni watu ambao wanaishi katika mikoa ya jirani na Arusha, kwa hiyo wana uwezo mkubwa sana wa kufika katika viwanja vile vya magereza Kisongo kwa hizi Tulianza Dodoma pale kanda ya kati, lakini kwa nini sasa Arusha Mtume imekuwa ni ya pili na si mkoa mwingine katika mwaka wa 2024?
Watu lazima waelewe kwa hatuendi tu kibinadamu. Sisi wa Mungu unaotembea. Na tunapoingia kwenye mji maana yake tumetumwa na Mungu na tumeongozwa na Mungu. Kwa hiyo kuja kwetu hapa Huwezi kuelezea sana kwamba kwa nini. Yeah.
Okay, operation Washa Taa kila mkoa. Miaka mingine imekuwa ni operation Komboa Familia, lakini kwa mwaka huu kuna jambo ambalo limeongezeka hapo, tumeliona la kesi yako kuisha. Pengine mtumishi wa Mungu unawaambiaje sasa wakazi wa Arusha kwa habari ya kesi zao kwenda kuisha kwa mwaka huu 2024?
Waelewe tu kwamba maisha ya watu mengi wanaishi chini ya kesi. Kesi ziko nyingi za maisha, kesi za kiuchumi, afya, chochote kinachokusumbua ni kesi. Tunapokuja kama ufalme wa Mungu, Arise and Shine ni ufalme wa Mungu umefika Arusha. Na tunapotoa tangazo kesi imekwisha, maana kuna watu hata kesi sio yako umebikizwa, zitachanwa. Na siku hiyo maelekezo yametolewa na nitatoa maelekezo siku ya kesho pia. Watu wajiandae, vipofu kuona, viziwi kusikia, vilema kutembea, wagonjwa kupona na watu kuhubiriwa habari njema. Hilo ndio jambo la baraka.
Kwa habari ya ukombozi wa nyayo, ukombozi wa ardhi kwa mkazi wa Arusha na yule ambaye hafahamu, pengine maelekezo haya mtumishi wa Mungu unaweza kuwapatia watu ili waweze kufahamu kwa nini watu wanakwenda kuchovya nyayo kwenye mafuta ya upako, lakini pia wanakomboa ardhi zao.
Kwanza kuna mambo matatu. Na kwanza nimesema kesi kuisha. Vyote hivi vinahusu kuisha kesi. Lakini kuna maelekezo ambayo yanatolewa madhabahuni. Na moja ni watu watakapofika kesho, nitaelekeza watakapochukua karatasi za kufuta kesi. Lakini vile vile siku ya kesho nitaelekeza watu watakapochukua kuja na udongo kukomboa ardhi. Ardhi, watu wengi kesi zimeandikwa kwenye ardhi. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia kama tunavyosoma kila wakati, Mungu akaiambia ardhi andika. Hiyo ni kesi ya andika kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Sasa kuna watu ambao unapambana lakini umeandikiwa. Ardhi itakombolewa, nyayo zako zitakombolewa, utachovya miguu kwenye mafuta. Lakini yote hayafanyiki juu juu, yanafanyika kimaandiko. Don't miss. Wahi katika mkutano, jiandae kupokea muujiza wako. Amen.
Asante sana mtume. Mema.
Mungu awabariki sana.
Amen. Boniface Mwamposa Bulldozer wa madhabahu ya ame wengi ambao wako katika jiji la Arusha, lakini pia wale ambao
Hivi tunaona anazungumza na RPC Msaki ambaye yupo hapo akiwa anamsalimia vizuri kabisa mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa Bulldozer. Nikujuze tu kwamba kama ulikuwa ni Arusha, wewe ambaye uko Arusha unataka uangaze.
Na msikilizaji pamoja na mtazamaji, namna hiyo, wakati huu tupo katika msafara wa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer akielekea mahali ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kufikia na maandalizi kesho kuanzia Alhamisi, Ijumaa pamoja na siku ya Jumamosi. Kumbuka hii ni operation Washa Taa kila mkoa, lazima iishe katika jina la Yesu. Mwaka 2024 ni mwaka wa kutembea chini ya mbingu zilizofunguka, na hivi ndivyo mtumishi wa Mungu anavyotoka katika viwanja hivi. Hapa ni uwanja wa ndege wa Arusha. Mtumishi wa Mungu anatoka akiwa na msafara wa watu ambao wamekuja kumpokea siku hii ya leo, na hapa anaelekea hotelini ambako atakwenda kupata mapumziko kwa ajili ya maandalizi ya siku ya kesho. Hii ni baraka sana. Umemsikia Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer kuwa ni maandalizi kile amekiachilia kwa mtumishi wake Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, na ndicho ambacho ataenda kukiachilia siku ya kesho katika viwanja vile vya magereza Kisongo. Watu watakwenda kufunguliwa, watu watakwenda kupokea uponyaji na watakwenda kumuona Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Katika ongoza mtumishi wa Mungu kuelekea pale ambapo ame Video mwisho subiri watu na hata wale ambao wako njiani sasa hivi kuja hapa katika jiji la Arusha, niwaambie tu endelee kuchangamkia hii nafasi ya kipekee kabisa ili waweze kufika, kwa sababu ni bure, hakuna kiingilio chochote kile. Watu wanakaribishwa kutoka kila eneo hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi hii ya Tanzania. Watu wa Msumbiji pia wanafuatilia na wanabarikiwa sana na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, na alishawahi kusema kwamba ipo siku atakaja pale Msumbiji kwenda kufungua maisha ya watu, wafungua maelfu kwa maelfu ambao wanafuatilia pale Msumbiji, na wakati huu pia wanafuatilia, ni baraka sana kwao. Lakini wewe mkazi wa Arusha, wewe mkazi wa Dodoma, mkazi wa Tanga, mkazi wa Singida, unatamani siku ya kesho Mungu akabadilisha historia ya maisha yako, basi tukualike tu. Ibada itakuwa ni kuanzia majira ya saa 8 kamili mchana saa 12 kamili za jioni, ndio kongamano kwanza. Tazama, huu ni msafara wa mtumishi unatoka njiani, mtumishi sana katika jiji hili la Arusha. Sababu kwake sikia moja kwa moja, lakini pia amekueleza kwa nini utakwenda kuchovya nyayo kwenye mafuta ya upako, lakini utakwenda kukomboa nyayo zako na ukombozi wa ardhi yako. Yote hayo yasikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Natarajia mambo makubwa sana katika kongamano hili la mwaka huu 2024, kwa sababu upako hauzoeleki. Kila itwapo leo mtumishi wa Mungu anaachilia nguvu mpya, na hii ni kutokana na kile ambacho Mungu anamwachilia katika maono haya ambayo amepewa katika madhabahu hii Inuka Uangaze. Namna hiyo, mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele. Hii ni barabara maalum kabisa kutoka airport jijini Arusha. Hii ni barabara maalum kabisa mtumishi wa Mungu kwa mafuta ya Bwana ili ambao wanateseka na waganga wa kienyeji na nguvu za giza. Mtumishi wa Mungu amekuja kufungua maisha yao. Kwa habari ya kesi yako kuisha, mtumishi wa Mungu atakupa maelekezo siku ya kesho, lakini pia siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi utapatiwa maelekezo maalum kabisa ufanye nini. Kwa watu wa Dar es Salaam, wale wote wanatazama na kusikiliza walifuta kesi zao, na mtumishi wa Mungu aliachia upako wa mara 7 zaidi. Watu waliandika kesi 7, akaachilia upako wa mara 7 zaidi, na tukaona namna gani watu walivyofunguliwa mubashara kabisa, wazi wazi katika madhabahu Inuka Uangaze, kesi zao zikaisha kabisa. Sasa wewe mkazi wa Arusha na wewe ambaye utafika pale magereza Kisongo, subiri maelekezo yako maalum kutoka kwa Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer kwa mwaka wa 2024. Usifuate maelekezo ya watu ambao waliyafanya siku ya Jumapili ya kuandika kesi saba. Pengine mtumishi wa Mungu katika jiji la Arusha kuna jambo ambalo amekuandalia, atakuelekeza ufanye nini. Bado tupo katika barabara hii, ni barabara kabisa kutoka uwanja wa ndege hapa jijini Arusha, tukiendelea na msafara huu mkubwa kabisa wa Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer akielekea hotelini ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kujiandaa na shughuli nzima itakayoanza kesho. Kesho ni kesho, moto unakwenda kuwaka, waimbaji mbalimbali watakuwepo, Joshua Mlelu, Martha Mwaipaja, lakini pia waimbaji mbalimbali kutoka Arise and Shine Praise Team watakuwepo kuhakikisha kwamba ibada na mkutano mzima utafanyika wa baraka sana siku ya kesho, sio ya kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa namna hiyo. Bado tupo msafara huu, hii ni barabara tukielekea pale Mungu ameandaa kwa siku ya leo kwa ajili ya kujiandaa kongamano la kesho. Nilikuwa nazungumza kwa habari ya kesi yako kuisha. Wewe ambaye unasikiliza sasa hivi na kutazama, hakikisha tu unasubiri maelekezo maalum kabisa kutoka Boniface Mwamposa siku ya kesho mpaka pale kongamano litakapomalizika. Huu ni mwaka 2024, mwaka wa kutembea chini ya mbingu zilizofunguka, lakini pia ni mwezi wa ewe kundi dogo usiogope, Mungu amekupa ufalme. Ni mwezi wa kupokea ufalme katika maisha.
Na surprise ziko nyingi sana siku ya kesho mpaka siku ya Jumamosi. Hakikisha hukosi kufika katika hizi siku tatu na usikubali kabisa kupitwa.
Uwanja huo upo barabarani kabisa. Kwa hiyo kama unatokea Dodoma, kama unatokea upande wa Karatu, unaweza ukaja moja kwa moja ukamwambia kwamba ukiona umefika Kisongo sokoni ama Kisongo center ile ya Kisongo, kwa sababu ni mahali panajulikana, basi moja kwa moja unaweza ukamwambia kwamba gari lisimame kwenye uwanja wa magereza Kisongo. Utaona hema kubwa sana na mahema mengine ambayo yako barabarani na watu wengi pale, basi utakuwa umefika.
Naam, msikilizaji na mtazamaji, ni maandalizi ambayo yanaendelea wakati huu katika viwanja hivi vya Kisongo, ikiwa ni siku moja kabla ya kongamano kubwa la Washa Taa Kila Mkoa, kesi yako kwisha. Na kama hapo tunapoona ni watu wakiwa wanaendelea kufanya maandalizi mazuri kabisa, wale ambao wanapanga viti, lakini pia madhabahu tunaiona imefika asilimia chache sana kuelekea katika hatua za mwisho. Lakini Mary Steven, mimi nakumbuka moja kati ya kongamano kubwa ambalo lilifanyika mkoani Kagera, Bukoba, mtumishi wa Mungu alipokuwa amekanyaga ama alipokuwa ametangaza kwamba ninakuja Bukoba, ninakuja Kagera, kuna watu ambao walifika mapema sana katika uwanja ule wa Gymkhana, na kuna watu ambao tayari walikuwa wamekwisha anza kupokea uponyaji mapema kabla hata mtumishi wa Mungu hajakanyaga. Lakini tunaona leo mtumishi wa Mungu amekwisha kanyaga hapa. Hii tunasema watu wajiandae kupokea mapema sana.
Kabisa. Na Jacqueline Kilusungu, kama ninavyoona hapa watu wapo uwanjani tayari na pengine wamekuwa wakijiuliza mtume amefika uwanjani leo jioni mapema sana, pengine labda lolote linaweza kutokea hapa. Tumwambie tu upako wa mahali hapa uko muda wote ule. Mtumishi wa Mungu tayari yuko hapa anakagua tu uwanja na maandalizi ambayo yanafanyika hapa, lakini amini tu tayari umepokea muujiza wako hapo ulipo. Kama umepata tu nafasi ya kukanyaga katika uwanja huu kwa miguu yako, basi amini tayari uponyaji uko juu yako siku hii ya leo. Kama ulivyosema, ushuhuda ambao ulitokea kule Gymkhana Kagera, kwa yule mtu ambaye alikanyaga tu uwanjani pale na akapokea muujiza wake. Kwa hiyo tunatarajia siku ya kesho Jacqueline, kabla hata mkutano kuanza, wapo watu ambao watasema kwamba tayari wamefunguliwa kupitia kongamano hili kubwa kabisa ambalo litaenda kufanyika siku ya kesho. Na wakati huu bado Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer yuko hapa akizungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya maandalizi mazima, hasa katika upande huu wa jukwaa hili ambalo litatumika kwa yeye kusimama pamoja na wachungaji wengine ambao watakuwa wameketi katika jukwaa hili. Na kama tunavyoona na kama unavyoona hapo, maandalizi yamefikia kwa asilimia kubwa kabisa. Lakini kwa habari ya sound, naona imekaa vizuri sana, spika ni nyingi sana, kwa tunatarajia ile sound ambayo tuliisikia Dodoma hapa itakuwa ni zaidi na zaidi. Endelea kufuatilia mtazamaji pamoja na msikilizaji kupitia Arise and Shine Tanzania Facebook pamoja na Instagram na YouTube channel, lakini pia Upako Live, Mwamposa Live. Moja kwa moja utafahamu kile ambacho kinaendelea mbashara hapa. Na tulisema mtumishi wa Mungu amepokelewa na mwenyeji wake mchungaji Jennifer Komake. Yes.
Naam, kama ulivyosema hujakosea kabisa, Mary Steven. Na huku mtumishi wa Mungu akiwa anaendelea kukagua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika viwanja hivi vya Kisongo, tuongee na mwenyeji Askofu Jennifer Cormack. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen. Hongera kwa maandalizi.
Amina.
Mlikuwa mnamtarajia mtumishi wa Mungu mapema hivi ama ni surprise?
Kabisa, tunajua ni chapa kazi. Kabisa.
Amemaliza kongamano jana, ibada pale leo Jumatano yuko hapa na ni kwa mara ya kwanza uwanjani kukagua yale ambayo yanaendelea hapa. Una lipi la kuambia wasikilizaji na watazamaji?
Mkutano huu utakuwa ni mkubwa sana, yani ni mkubwa sana, maana yake tunauona utakuwa tofauti na mikutano mingine. Kwa hiyo mimi nataka nikuambie tu wai uwanjani, usije ukachelewa, wai uwanjani, usikae mbali sana, wai. Ndio.
Sawa, naamini wewe ni mwenyeji hapa vizuri kabisa, na kongamano hili kwa maandalizi kama unavyoyaona ni asilimia kama ngapi tuseme kwamba hata sasa mtume akisema kongamano linaanza mambo yatakuwa shwari?
Asilimia 99. Ndio. 99, hiyo moja ni ya kumalizia tu, lakini 99 tayari.
Miujiza, uponyaji tunaiona sana Kawe, Tanganyika Packers na makongamano ambayo mtumishi wa Mungu anahudhuria mikoa mbalimbali. Hapa Arusha shuhuda ziko nyingi sana. Una lipi la kumwambia yule ambaye haamini kwamba Mungu anatenda, na tunaona watu wanamtukuza Mungu?
Mimi naamini Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yule Mungu ambaye alitembea Nazareti akiwa amevaa mwili, ambaye alikuwa ni neno, yuko hapa na sasa ni zamu ya Mwamposa kuweza kutumika, manake sasa yeye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini ana watu wake aliowaachilia hapa kutenda kazi, na Mwamposa ni mmoja wao.
Neno lako la mwisho kwa wakazi ama watu kutokea hapa Arusha?
Wai uwanjani.
Wai uwanjani. Na msikilizaji na mtazamaji, wai uwanjani. Mary Steven, nimependa sana mwenyeji Askofu Jennifer Cormack alishosisitiza yeye ni wai uwanjani.
Sasa kama mchungaji mwenyewe anakuambia wai uwanjani, wewe ni nani ambaye unatazama na kusikiliza, ambaye unasema kwamba utapitwa na upako huu? Hii ni historia kubwa katika jiji la Arusha. Kumbuka kuna kitu ambacho kimeongezeka hapo. Tulitoka kwenye operation Komboa Familia pekee, lakini sasa tuna kumaliza kesi yako lazima iishe katika jiji la Arusha. Wai uwanjani siku ya kesho mapema kuanzia saa 8 kamili mchana mpaka 12 kamili za jioni.
Kabisa. Oh, kama wewe ni mkazi wa Arusha, kama wewe ni mkazi wa mkoa wowote karibu na mkoa huu wa Arusha, Singida, Manyara, lakini pia kama uko karibu Kilimanjaro, Tanga, pia unaweza ukafika hapa. Lakini mtumishi wa Mungu kesho anapoanza kongamano hili atatoa maelekezo ni lini watu watapewa karatasi zile waandike, ama atawaelekeza nini cha kuandika katika zile karatasi, na hatimaye ile siku ya mwisho kwenda kuchana kesi. Tumeona shuhuda nyingi sana watu wanapochana kesi. Kuna vitu vingi mtu anakuambia ilikuwa ni ngumu, lakini nilipoandika, mtumishi wa Mungu uliposema tuandike, nimeandika kwa imani, nimechana kesi kwa imani, jambo limetokea kwa imani. Kwa hiyo hata wewe mkazi wa Arusha, wewe mtu ambaye uko umetokea Kenya, nikujuze tu ya kwamba kesho, kesho kutwa na Jumamosi, hii sio siku ya kubahatisha, ni siku ya kupokea wazi wazi. Mtumishi wa Mungu atakuwa hapa kwa siku tatu za baraka, lakini pia watu wa dini zote mnakaribishwa. Hakuna kiingilio, lakini pia usidanganyike kwamba udongo unauzwa, usidanganyike kwamba karatasi ile ya kesi kuisha inauzwa, usidanganyike hivyo vitu vyote. Kikubwa ni kwamba udongo unatolewa bure, karatasi ile ya kuandika kesi yako zinatolewa bure, maji ya upako utaelekezwa na mchungaji ambaye atakuwa amesimama madhabahuni. Ni wapi ambapo unapata maji ya upako, mafuta ya upako, stickers za upako. Kwa hiyo nikujuze tu ya kwamba mimi niseme upako umekwisha fika katika jiji la Arusha. Unapomwona mtumishi wa Mungu unaona pale kuna neema.
Na upako umetaradadi katika jiji la Arusha umefika. Na kama unavyotazama hapo mtazamaji, hili ni eneo zima la jukwaa hili ambalo kesho litatumika hapa. Na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa atasimama hapa, ataachilia upako hapa na watu watafunguliwa hapa. Ni hapa tunapozungumzia hapa, ni hapa. Tazama mtumishi wa Mungu anakagua speakers hapo ambazo zitatumika siku ya kesho kuhakikisha kwamba sauti inawafikia barabara wale wote ambao watafika katika uwanja huu wa magereza Kisongo. Na hizi speaker ni spika za baraka kabisa ambazo zilizinduliwa pale katika mkesha mkubwa kabisa usiosahaulika ambao ulifanyika tarehe 5 Julai pale Kawe Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam Tanzania, na tumezitumia katika kongamano la Dodoma pale, lakini wakati huu ikiwa ni mara ya tatu tunakwenda kuzitumia tena siku ya kesho katika operation Washa Taa kila mkoa. Sasa ni zamu ya Arusha. Mtumishi wa Mungu anatazama pale speakers akihakikisha kwamba anatoa maelekezo ya ambao anashughulikia masuala mazima ya sound ili siku ya kesho asiwepo mtu wa kukosa kupokea kutokana tu na matatizo madogo madogo ya speakers, sauti kutowafikia watu na vitu kama hivyo. Lakini tulikwambia kuna TV ambazo zitakuwa zikionekana hapa moja kwa moja hapa mbele ya madhabahu kuna screen tatu ambazo hata wewe ambaye utakuwa utapata nafasi ya kutazama kile ambacho kinaendelea katika mkutano huu moja kwa moja utatazama. Lakini pia pale nyuma kuna screen nyingine ambayo imeelekea nyuma kule ikitazama kuhakikisha nao pia upako unawafikia kwa kutazama kile ambacho kinaendelea hapa, kwa kutazama kile ambacho mtumishi wa Mungu atakuwa anaachilia katika madhabahu hii ya Inuka Uangaze Magereza Kisongo. Tunaendelea kukuambia kwamba hii ni washa taa kila mkoa, na kesho jiji la Arusha linakwenda kuwasha taa. Kama kulikuwa kuna giza, waganga wa kienyeji kesho wanakwenda kuharibiwa, wachawi, nguvu za giza. Kama ulikuwa na vitu vya kiganga pia kesho vitakwenda kuharibiwa. Hakikisha tu hupitwi na kongamano hili kwa siku hizi tatu. Kesho Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi, mtumishi wa Mungu anamaliza na jijini Dar es Salaam katika ibada mbalimbali. Leo amekuwa na ibada siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu Lakini pia amekuwa na ibada siku ya Jumanne, ukiachilia mbali yale makongamano ambayo amekuwa akiachilia, ikiwemo makongamano ya wafanyakazi na wafanyabiashara, makongamano ya mwanamke na uzao wake, kliniki ya wanawake, lakini pia makongamano mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya. Hayo yote yanapatikana katika madhabahu ya Inuka Uangaze. Jacqueline Kilusungu, madhabahu ya Inuka Uangaze ina vitu vingi, yani vitu vingi vya kukufanya wewe maisha yako yabadilike. Kama unajihisi kwamba umechelewa, tukwambie tu hujachelewa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Una HIV, kansa, kisukari, siku ya kesho utaondoka hapa ukiwa na majibu mengine tofauti na yale ambayo daktari amekwambia.
Yes, Mary Steven, kupokea kwetu ni uhakika, kupona ni uhakika. Hii inaonyesha kwamba mtumishi wa Mungu ametumwa na Mungu kwa ajili ya kufanya ama kuwahudumia watu wa namna hii ama watu wa dini zote katika mikoa mbalimbali. Mimi niseme tu ya kwamba huu ni upendeleo mkubwa sana wakazi wa Arusha ama jiji la Arusha ama mkoa wa Arusha umepata, kwa sababu mtumishi wa Mungu kukanyaga mkoa wa Arusha mapema kwa ajili ya kongamano hili kubwa la siku ya kesho, kesho kutwa, na sasa hivi ni maandalizi ambayo yanakaribia kuisha. Tumemsikia Askofu Jennifer Koma anakuambia ni asilimia 99 zimekamilika. Asilimia 1 ni kuweka tu mambo mengine sawa, lakini wakazi wa Arusha, hii neema ni ya kwenu. Mtumishi wa Mungu yuko hapa mapema kabisa kesho kuwahudumia, lakini hivi tunavyoongea tayari amekwisha tua katika ardhi ya Arusha, na wakazi wa Arusha tuseme tu ya kwamba mimi nimekwisha anza kuona taa ikiwa inaanza kuwaka katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo hakikisha unafika bila kukosa, hakikisha unamwambia mtu mwingine ambaye alikuwa fahamu taarifa hii, ndugu jamaa, jirani, hakikisha unamwambia vile ambavyo tunaona Kawe watu wanapokea, watu wanatoa shuhuda nyingi sana, ndivyo ambavyo hata hapa Arusha watu watakuwa na shuhuda nyingi. Kwa hiyo kesho pia usikose, kwa sababu tutakuwa na nafasi nzuri ya watu kupata nafasi ya kuja kushuhudia. Kwa hiyo fika mapema kuanzia majira ya asubuhi, utapata kuhudumiwa vizuri kabisa, shuhuda ambazo Mungu amekupatia baada tu labda uliandika kesi. Kumbuka kuna watu wanajibiwa kesi hata kwenye radio, na mtu ambaye alikuwa ameshiriki kongamano siku ya Jumapili la kuchukua maji ya upako siku 7 pamoja na kuandika kesi kwisha. Kuna watu wengi watakuwa wamejibiwa, hata wale wa Arusha. Kwa hiyo yamkini kuna mtu ana kesi imekwisha jibiwa na yuko Arusha, kesho afike pia mapema kwa ajili ya shuhuda hizo, ili watu wakabarikiwe na waamini kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Kuna mwingine anawaza, nimeteseka na saratani na kansa muda mwingi sana, haijafaa chochote, tiba, matibabu hamna kitu, lakini inawezekana vipi mtu kupona kuandika tu kwenye karatasi na hatimaye mambo kuwa sawa? Sasa haya yote mtumishi wa Mungu ndio maana yuko Arusha kwenda kuelekeza watu, kwenda kufundisha imani ili watu waendelee kupokea katika kongamano hili la siku tatu za baraka. Mary Steven, Jacqueline Kilusungu, ni maandalizi haya ya mwisho kabisa saa 10 na dakika 11 tikisiko viwanjani wakati huu. Yes, tikisiko viwanjani, tukiwa tunaona viwanja vya magereza Kisongo umekwisha, niseme tu umependeza kwa maandalizi ambayo yanaendelea, na dakika masaa machache kuelekea siku ya kesho, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu, fanya hima kufika katika viwanja hivi vya Kawe, vya Kisongo magereza, kumradhi, kabisa, tumeshazoea upako wa Kawe. Sasa tuko magereza Kisongo mkoani Arusha. Kwa hiyo nikujuze tu ya kwamba ndugu jamaa rafiki ambao wapo wanashuhuda, karibuni sana. Lakini pia maji upako, mafuta upako yanapatikana hapa, na tutaenda kukuelekeza wapi pa kwenda kuyapata, lakini pia udongo ule ambao mtumishi wa Mungu atauombea ili siku ile ya tatu kwenda kuchukua ni bure kabisa. Lakini pia kesi kuisha, utaenda kuchukua karatasi ambayo pia mtumishi wa Mungu ataelekeza katika milango yote katika uwanja huu. Watu watakuwa wanapewa karatasi na ni bure kabisa. Mtu yote asije kukwambia kwamba nunua karatasi ili uende ukafanye kile ambacho mtume amekielekeza. Kwa hiyo tunasisitiza epukana na matapeli. Mtu asikwambie kwamba fanya hiki kwa pesa, hapana, yote ni bure kabisa. Lakini yale ambayo utaambiwa uchukue kwa pesa, basi utaelekezwa na wachungaji ambao watakuwa mapema sana siku ya kesho katika viwanja hivi vya magereza Kisongo. Kwa Yesu yote yanawezekana, na wakazi wa Arusha ninaamini wamekwisha anza kuwa excited, wamekwisha anza kuwa na shauku, wanatamani wafike katika kongamano hili kubwa kabisa. Hata mimi pia ningetamani hivyo. Ni muda mrefu tangu mwaka jana mtumishi wa Mungu alipokuja hapa katika lile kongamano kubwa la Washa Taa kila mkoa, Operation Komboa Familia.
Na ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka wa mwaka jana 2023, lakini kwa mwaka huu kama ulivyosema watu, na kadiri muda unavyosonga ndivyo tunavyotarajia Wengi watazidi kuingia katika vya magereza Kisongo, na hii yote ni kwa ajili ya maandalizi ya siku ya kesho. Labda tumtoe hofu tu yule ambaye anajiuliza kwamba siku ya kesho pengine naweza nikakosa nafasi ya kukaa, pengine naweza nikakosa kiti cha kukaa. Hapa mbele yetu Jacqueline Kilusungu, tukitazama tunaona viti vingi sana ambavyo tuna hakika hivi vyote vitakwenda kutosheleza siku ya kesho katika mkutano huu mkubwa kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye unajiuliza maswali kwamba kesho nikija nitakaa wapi, tukwambie hapo nafasi zipo za kutosha kabisa, utakaa na huduma zipo za kutosha kabisa.
Pakukaa papo.
Maji ya upako utapewa, mafuta ya upako utapewa, lakini pia upako, uponyaji utaachiliwa mahali hapa, utapokea na utafunguliwa kabisa, na utatuambia kile ambacho Mungu amekutendea siku ya kesho.
Naam.
Mambo ni mengi sana, lakini pia nikukumbushe Jacqueline Kilusungu pamoja yes, na yule ambaye anatazama, mtumishi wa Mungu bado anaendelea kukagua vyombo mbalimbali ambavyo vitatumika siku ya kesho katika mkutano huu, akiwa na wachungaji mbalimbali hapa, akiwa na mchungaji Emmanuel, lakini pia akiwa na mchungaji Goodluck pamoja Pastor Msuya wako hapa.
Pastor Msuha.
Mtumishi wa Mungu anaendelea kukagua vyombo hivi kwa habari ya kongamano la siku ya kesho, kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kitakwenda ndivyo sivyo katika mkutano huu mkubwa kabisa. Lakini pia tunakukumbusha kwa habari ya maombi 12 kwa wewe ambaye bado hujapata nafasi ya kuandika maombi yako 12, mtazamaji pamoja na msikilizaji, unayo nafasi ya kuandika maombi yako 12, na mtumishi wa Mungu kesho atakwenda kuyaombea na kuiachilia upako, na watu watakwenda kumuona Mungu katika maombi hayo 12. Unajua iko nguvu katika maombi 12. Niko na Uncle JJ hapa. Maombi 12 pia ni sehemu ya vitu ambavyo mtumishi wa Mungu atakwenda kuviachilia upako katika kongamano hili la siku ya kesho.
Bila shaka Mary Steven, ni kwamba kama vile ambavyo umesema ni kwamba mtumishi wa Mungu kati ya mambo ambayo yameweza kuwa kwamba aweze kuwasha taa kila mkoa, mojawapo nalo ni hilo kwamba uandike maombi yako 12 ambayo wewe unasikia kwamba ndani ya mwaka huu, hata kama umebaki miezi michache, hukuandika Januari, hukuandika Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni ama Julai, mwezi huu wa 9 andika, kwa sababu hujachelewa. Na bila shaka mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, utapata karatasi kwa Mungu, na karatasi hizo haziuzwi kule barabarani. Unajua kuna watu ambao wanatoka wanaenda wanaanza kusema hizi ni karatasi za maombi 12. Tumeshawahi kuwa na tukio kama hilo hapa haswa Kisongo hapa uwanja wa magereza. Kwa hiyo karatasi hizo hutazipata kwingine, utazipata madhabahuni. Kuna watu ambao utawaona wamevaa koti ama sare ya Arise and Shine, reflector, zile jacket ambazo ni reflector jacket, anaweza kukupatia hiyo karatasi, na ukipata karatasi ile basi uandike maombi 12, na baada ya kuandika maombi hayo 12, bila shaka uweze utaelekezwa jinsi ambavyo utayaweka kwenye vikapu vya maombi, na yatafika kule Dar es Salaam Kawe, mahali ambapo mtumishi wa Mungu kila jioni katika operation Komboa Familia.
Uncle J, shuhuda za maombi 12 ziko nyingi sana Arusha na naamini hata wewe umejibiwa mojawapo. Naam, ni tikisiko viwanjani msikilizaji na mtazamaji popote ulipo, na tayari tumekwisha kuonyesha namna ya jukwaa lilivyo na tumeona ukaguzi ambao mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa amefanya, lakini sasa kuna watu ambao wamefika siku ya leo.
Tayari tuko katika viwanja hivi vya magereza Kisongo na watu wamekwisha fika katika viwanja hivi hata kabla ya siku ya kongamano. Ambavyo mtumishi wa Mungu amewahi kukanyaga Arusha, ndivyo ambavyo watu pia wamekwisha fika katika viwanja hivi. Tunaenda kuongea nao na kikubwa ni kujua kwa nini wamewahi kufika na wametokea wapi. Mary Steven.
Yes, kikubwa tufahamu wanatoka sehemu gani, lakini pia wamekuja kwa ajili ya kumaliza kesi pamoja na kukomboa nyayo na ukombozi wa ardhi. Kama unavyotazama hapo mtazamaji, ni baadhi tu ya watu ambao tayari wamefika hapa na wameketi katika uwanja huu wa magereza Kisongo. Watu ni wengi sana, watu wana mizigo, watu wana mabegi na wanayo furaha kweli kweli baada tu ya kukanyaga hapa. Mama, tuzungumze kidogo, habari yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na umetokea mkoa gani? Naona una mizigo mingi hapa mama.
Naitwa Constancia Benedict,
Wewe umetokea mkoa gani?
Moshi, Kilimanjaro.
Moshi. Umeingia leo jana?
Nimeingia muda huu.
Umeingia muda huu kutoka Moshi. Mama, hebu tuambie kwamba kwa nini umewahi kwanza siku ya leo, kwa sababu mkutano ni kesho.
Tumewahi kwa sababu tumeambiwa tuje kuongozwa kutenda kazi ili kesho tutumikie kutenda kazi.
Amina. Kwa habari ya kwenda kumaliza kesi katika maisha yetu siku ya kesho, ikiwa ni siku ya kwanza, tuna siku ya pili na ya tatu pia. Kwa upande wako una matarajio gani ambayo utakwenda kuyapokea na kuyaona? Unaamini nini Mungu ataenda kufanya?
Nina matarajio ya kupokea muujiza mimi na familia yangu yote. Ndiyo.
Kutoka pale Moshi Kilimanjaro, umekuja peke yako, umeambatana na watu wengine?
Nimeambatana na hawa na wengine wale pale.
Mmekuja wengi na wote kutoka Moshi.
Ndiyo. Ndiyo,
Hizi habari mlizisikia wapi?
tulizisikia kanisani kwetu. Ndiyo.
Na mmefika hapa mapema sana siku ya leo.
Ndiyo.
Amina. Sasa nizungumze na mama mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Daniel.
Karibu sana. Unajisikiaje kwanza kukanyaga ardhi hii ambapo mtumishi wa Mungu kesho atakwenda kuachilia upako kwenye Washa Taa kila mkoa?
Najisikia vizuri sana na hapa nilipofika sasa hivi nadhani matatizo yangu yote nitayaacha hapa.
Unadhani au tayari umepokea?
Tayari nishapokea.
Umeingia hapa saa ngapi?
Nimeingia sasa hivi mida hii. Ndio.
Kwa habari ambayo unaisikia mtumishi wa Mungu akiachilia upako, watu wanafuta kesi, maombi 12, ukombozi wa nyayo pamoja na ukombozi wa ardhi, kwako wewe inakupa picha gani?
Inanipa picha na mimi nitaenda kupokea kama wengine walivyopokea. Ndio.
Umejiandaje sasa kwa hizi siku tatu ambazo mtume atakuwa hapa Arusha kwa ajili yenu?
Nimejiandaa kupokea uponyaji na familia yangu. Ndio.
Pengine una jambo lolote ambalo tayari Mungu amekutendea kupitia madhabahu Inuka Uangaze tangu umeanza kuifuatilia?
Ndio, nina jambo.
Hebu tuambie kidogo.
Jambo, mimi mtoto wangu alipata ajali. Alipopata ajali akapelekwa KCMC SU. Alipopelekwa SU alikaa mwezi mmoja na wiki moja. Alivyokaa mwezi mmoja na wiki moja hajapona. Majibu waliotoka wakasema huyu mtoto hatapona tena, ni wakufa. Nikamwambia mtoto wangu hawezi kufa. Nilikuwa natembea na mafuta ya upako. Nikachukua mafuta nikaweka kwenye paji la uso. Muda huo huo walivyoniambia, imefika muda wa saa 7 mtoto wangu akazinduka kupitia mafuta haya.
Yaani baada tu ya kutumia mafuta ya upako mtoto?
Alizinduka na aliambiwa hatapona na kurudishwa nyumbani, maana damu ilitumbukia kwenye ubongo.
Na hapo awali aliambiwa? Ndio.
Ndio.
Sasa baada ya kuona muujiza mkubwa huo kwa mwanao, unamtukuza Mungu kwa namna gani?
Ninamtukuza Mungu kwa viwango vikubwa sana. Ndio maana nimekuja kumtumikia.
Ndio.
Ndio.
Na mwanao umekuja naye au umemwacha nyumbani?
Sijaja naye, ni kijana mkubwa sasa hivi kwa shughuli zake.
Okay.
Ndio.
Okay, sasa kupitia ushuhuda wako mkubwa kabisa ambao Mungu amekutendea, mtoto wako amefunguliwa, amepona, una lipi la kumwambia yule ambaye anatazama na kusikiliza sasa hivi?
Ninasema nao wayani wa nani hii wawe na imani kama hiyo nilikuwa nayo. Ndio.
Okay, haya, hawa ni baadhi ya watu mbalimbali ambao wamefika katika viwanja hivi vya magereza Kisongo ambapo litafanyika kongamano kubwa kabisa la Washa Taa kila mkoa. Na hawa ni watu ambao wametoka Moshi, Kilimanjaro, lakini leo tayari wako hapa mapema kabisa. Nizungumze na watu ambao wametoka Babati. Nimeambiwa kuna watu ambao wametoka Arusha, Babati. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeambiwa umetoka Babati hapa jijini Arusha.
Ndiyo.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Mwiraka.
Mwiraki. Umekuja na binti yako au ni mjukuu?
Ndiyo. Hapana, binti wangu wa mwisho.
Kule Arusha Babati, taarifa za ujio wa mtumishi wa Mungu hapa Arusha mlizisikia wapi?
Nimesikia kwenye TV.
Baada ya kuzisikia sasa mama, uliwaza nini mpaka leo uko hapa?
Niliwaza kuja huku kwa sababu nasikia maumivu makali mwilini. Ndio.
Umesikia mambo gani ambayo yataenda kufanyika kwa hizi siku tatu mama katika mkutano huu?
Nataka nisikie mkutano kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Mambo gani ambayo yataenda kufanyika ambayo umeyasikia mtume atayafanya siku ya kesho mpaka Jumamosi?
Naona anatibu watu wanapona.
Anaponya, anaachilia upako.
Ehe, anaponya na upako. Ndio.
Umesikia kwa habari ya kesi yako kuisha?
Nimesikia.
Wewe na umri wako huo mama, sasa hivi sijajua una miaka mingapi?
Mimi kwa kweli mamangu hajasoma shule na
Okay.
kisia na miaka 79.
Okay, kwa umri wako wa miaka 79, pengine labda kuna kesi gani ambayo imeshakutesa kwa muda mrefu mpaka umefikia umri huo, unasema sasa, Mungu nimechoka, kesho natamani na mimi nitue huu mzigo, kesi yangu iishe?
Nimekubali kutoa hii kesi, nimekaa miaka 7. Maumivu ya miguu, magoti, chini kuwaka moto, mwili unavimba yote mpaka usoni, alafu vichomi hapa kifuani mpaka mgongoni.
Miaka 7 unateseka.
Ndio.
Miaka 7 yote mama, naamini uliacha kufanya shughuli zako, pengine ulikuwa zinazokuingizia kipato. Ulikuwa unajisikiaje, maumivu kiasi gani kwa miaka yote hiyo 7?
Maumivu ni makali sana. Nimetembea hospitali kwa waganga nimeshindikana. Ndio nikaamini kuja huku.
Sasa kwa waganga wa kienyeji, nani alikushauri uende na nani alikupeleka huko?
Hapana, mganga wa kienyeji tena simwamini.
Nani alikushauri uende kwa mganga?
Niliona kwenye TV watu wanavyoponywa.
Kwa mganga wa kienyeji, nani alikuambia uende huko?
Ni yani ukisikia maumivu makali sema wacha tumie dawa labda nitapona.
Wangapi sasa